Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Mimi huyu ndo namtegemea hapa mjini.
Ndio.
Yeye ndo kila kitu yani. Unajua eh? Basi nikimwona huyu naona kama maisha yangu yote yani.
Wao wanasema kila kushemeza. Unajua maana yake shemeji?
Hamna.
Yaani kitampendeza.
Mbona mwacha anguka hivi?
Usikae sana.
Nisikie sana maana yake ni atasikia.
Nimekwambia kidogo tu.
Kidogo nini atasikia huyu.
Mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki kabisa. We mambo tumeyazungumza chumbani, tumeyazungumza toka jana, tumezungumza usiku kucha, alafu bado unaendelea kuzungumza mambo hayo hayo. Mimi sitaki kabisa habari hizo bana. We mara ngapi umetumia hela zangu mimi? Au kwa sababu mimi naumwa, alafu sasa hivi unaona mimi kutumia tumia vihela kidogo, alafu wewe ndio unanipandishia kiasi hicho? Mimi sitaki kabisa habari zako bana. Yaani hata kama naweza nikataka labda vitu kama boxer, nikachukua hela kwenye ATM, nikanunua boxer, nikanunua t-shirt, nikanunua mashati kama haya kudalizi, lakini mwisho wa siku basi okay, nitafutie daftari basi naorodhesha kila ninachokinunua naorodhesha, afu nikupatie.
Galton.
No, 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 no.
Galton.
Sitaki kabisa mimi. Manake naona nimekupa nafasi, sasa unataka kunipanda kichwani.
Galton. Usore mimi nimekaa kimya ninakusikiliza wewe kwa sababu tu ni heshima na ni busara tu. Sawa.
Hauniheshimu wewe.
Galton.
Ungekuwa unaniheshimu, usingeweza kuniuliza mara naenda wapi, mara si naenda wapi.
Galton.
Mimi nimefanyia operation juzi.
Sikia.
Mwisho wa siku mpaka nitapata matatizo.
Mwanaume mwenye busara huwa anaongea kistaarabu, lakini unapayuka. Sawa. Swali langu nililokuuliza hujanijibu. Unaongea mambo nisikize bwana.
Washaga. Washaga, washaga.
Swali nililokuuliza la umuhimu hunijibu, unanijibu boxer. Ni mara ngapi ulishai kununua boxer? Lini ushai kununua singlet zaidi ya mimi Sandra ninatoa pesa yangu ninakununulia wewe nini wewe mwanaume wangu? Huoni hilo? Nakuuliza. Nimeenda benki kutizama fedha nyingi sana Galton. Yaani hakuna.
Sandra.
Nakuuliza nisikilize bwana, sawa?
Sandra.
Mimi mwenyewe pia naweza nikapayuka zaidi yako, lakini tu nakuheshimu
Ah, na wewe jana ulivyoondoka mbona ukurudi tena?
Ah, wewe kwanza achana na hayo. 9. Kwani mume wako anajua kuhusu Masai?
Masai?
Yaani kuhusu wewe na Kapalalai? Una uhakika?
Sasa ajui.
Maana maswala aliyokuwa ananiuliza jana hata nilojibu kwenye nekta yana unafuu.
Mmeonana wapi?
Kwako.
Kwangu?
Shoga, nilienda kwako, aliniita yeye mume wako. Nilikuwa na mishemishe zangu akaniambia shem, nikapita pale. Akaniambia tena bora umekuja, nimekuona kuna vitu nataka nikuulize.
Bila kuniambia shogangu.
Sasa si ndo nakwambia, kwani mimi kwako namfuataga nani kama sio wewe?
Ah. Aya, shoga yangu twende.
Sijakukuta, wewe muulize kama nimefika nimwambiaje. Niambia Kavia yupo, mimi naondoka. Akaniambia ah, shem subiri kuna maswala nikuulize. Swali namba 1. Wenyewe wazungu wanasema namba 1.
Namba 1.
Ananiambia Ananiambiaje? Kwani shem sasa hivi mbona vipi mimi simuelewi? Nikaambia umuelewi hiyo vipi? Kulikoni? Anasema oh, bibi siku hizi anapendeza, matumizi yamekuwa makubwa, yani maswali ya wivu wivu haya. Bibi siku hizi anapendeza, sijui anapika vizuri, sijui nini nini. Nikaambia shem mwenzangu siku hizi wateja wamezidi. Kwa hiyo usione sijui mkiwa anapendeza, sijui gharama zinazidi, mshahara umeongezeka.
Hivi unajua wewe una akili sana? Afu sijui kwa nini hujasoma mpaka tunafanya yale madudududu yote, yani wewe ungekuwa ofisini na ungekuwa unapandishwa vyeo kila siku.
Wewe ogopa. Ogopa watu wenye vichwa vidogo.
kwa sababu ni mume wangu wa ndoa. Sawa. Galton, nakuuliza, Fedha nyingi sana Galton yani sijui zimeenda wapi. Na kuuliza mume wangu kistaarabu, unaanza boxer sijui nini.
Kwa hiyo subiri ngoja kitu kimoja.
Boxer ni nini?
Kwa hiyo unachotaka ni kwamba sasa hivi, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sijamaliza. Ehe.
Naomba nisizungumze nao kazungumza, maanake hatutapata conclusion.
Okay, sawa, ongea.
Ushanielewa eh?
Ongea.
Alafu tambua mimi ni kwamba ndio baba wa nyumba hii. Kumbuka mimi ndio mwenye nyumba, sawa?
Ongea basi.
Mimi ndio mume wako, umenielewa eh?
Go straight the point.
Yaani wewe hujanioa mimi, mimi nimekuoa wewe.
Sawa. Nataka nikuulize, nisikilize.
Ushanielewa eh? Kwa hiyo
Hatugombani mume wangu, sawa? Tunaongea kistaarabu.
wewe unataka ugomvi si kistaarabu. Tuite na majirani basi washuhudie ugomvi.
Galton no. Galton nakuuliza, fedha zilizokuwa benki 80% zote hazipo, zimekwenda wapi? Nijibu hilo swali. Alafu uone kama mimi Sandra nitakuwa na payuka payuka kila sek, yani kila Galton nachoka, mimi binadamu naumia.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sawa?
Jibu naomba.
Nisikilize sawa? Galton, naomba mimi yani nataka mimi nijibu tu.
Sikiliza Sandra, sikiliza. Unajua wewe nishagundua kwamba wewe ni mtu ambaye huna nia nzuri sana na mimi. Umeshanielewa eh? Na laiti ungekuwa una nia nzuri sana na mimi, mimi nataka kufanyia operation hata sijatengamaa vizuri. Alafu mwisho wa siku unaanza tena kuniambia eti mara niorodheshe, nimenunua sui nini, nimenunua sui nini.
Galton unanikosea.
Unataka kuniua.
Galton unanikosea.
Unataka kuniua.
Nisikilize basi na mimi, mbona ongea peke yako? Unanikosea Galton, sawa? Mimi swali langu nakuuliza, pesa Galton zimeenda wapi? Hali ya kuwa sasa hivi pesa ni imekuwa ngumu sana. Galton, tunaweka fedha benki kwa ajili ya kutusaidia sisi na familia yetu.
Wewe ulishawahi kutoa hela benki, hujawahi kutoa hela benki?
Natoa lakini sio kiwango, yani kiwango ni kingi sana Galton, ndio maana mimi nauliza.
Je, huwa ukitoa hela benki huwa unaorodhesha kwamba umetoa benki, sio kwa nini?
Ninachotaka kuuliza, kwa nini umetoa kiasi
Jibu swali, mimi sina kuuliza.
unaniuliza nini?
Mimi sina kuuliza.
Kwamba
Mimi nachokuuliza nao nijibu. Ya kwamba wewe ukitoa hela kwenye unapotoaga hela benki, huwa unaorodhesha kwamba nimetoa yeye, nimetoa hivi, nimetoa hivi, nimetoa hivi.
nini?
Si unatoa hela benki unafanya mambo na we?
Nisikilize, lakini sio kwa kiwango kikubwa kiasi kile.
Yeah.
Galton, mimi nachoka, mimi nina moyo, sawa? Galton, tutaonana wabaya.
Yaani wewe umegonga mule mule, yaani umepita.
We, kwa ningejikerega?
Ulikuwa unaharibu. Maana mimi mwenyewe niliongea hivyo, yaani nilikuwa mpole kwanza siku hiyo, kwanza nikaanza mpole mpole, baadaye nikawa mkali nakwambia. Unajua sasa hivi wateja pale kazini kwetu wameongezeka, kuna wakati hadi tunapewa ofa, si wateja wa kiume wa kike wanakupa ofa, sijui ni nini. Nikamwambia wewe tunachokitafuta ni nini? Tunatafuta hela ili tuwe na maisha mazuri. Hata shoga yangu ungeenda kuharibu yani.
Ila ujue mijana mengine mizezeta eh. Sasa limekaa mle linatia shavu. Mbavu kila siku linazidi kuongezeka nchi. Linaanza kuuliza, mbona nakula vizuri?
Usinitukanie mume shoga yangu.
Mbona si ya? Kwani utamwambia?
Eh?
Utamwambia.
Nitamwambia hiyo vipi?
Sasa. Sasa umekaa unakula vizuri na nini? Tulia uongezeke vifua hivyo ndo anaanza kuna nini?
Mama, usipofanya kazi. Ho, mwanamke afanye kazi, mwanamke ajishughulishe. Ukianza kujishughulisha na yenyewe midomo hiyo, watuliage bwana.
Dawa hiyo hiyo. Akiacha buku pika kuku. Yaani akiacha jelo una maini.
Ipo siku atakuja kugomea kula sasa.
Alafu siku aulize tena. Agome kula hiyo na ulo huo. Oh, mbona unacheza?
Ila shoga yangu mimi nimependa, yaani umecheza kaa Pele.
Yaani mimi si unajuaga?
Yaani umegonga mule mule kwa Pele. Wewe sikiliza nikwambie, huwezi kuwa unanidharau kiasi hicho. Au kwa kuwa mimi naishi kwako, eh? Spencer, hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Au kwa kuwa mimi nimekaa hapa nimetulia unaniona mimi mjinga, si ndio hivyo?
Hebu jaribu kuwa mpole mke wangu basi. Jaribu kutumia busara.
Ni we, niwe mpole. Au kwa sababu hujawahi kuniona sura yangu ya pili, eh? Unanitafuta.
Kwani wewe hauna imani na mimi, si ndio? Hauna imani na mimi?
Toka lini mimi, siku gani mimi nimekuja nimekuuliza wewe Spencer umefanya nini, umefanya nini? Mimi nafanya kazi kwa ajili ya maisha yetu. Bado tu una nani unakuwa uniamini mpaka kibaya zaidi unaenda kumuuliza Lisa mambo yetu ya ndani. Kweli?
Kwa maana unataka kusema kwamba mimi sina haki za kutaka kufuatilia mambo yako, si ndio?
Unamuuliza Lisa, mimi ndio mwanamke wako. Unashindwa mimi kuniweka chini ukaniuliza mambo nikakuelezea vizuri, unaenda kumuuliza Lisa. Kwa hiyo wewe uniamini, eh?
Hebu naomba nikuombe kitu kimoja. Mimi ndiye baba halali kwako wewe, ndio mume halali.
Hata kama kwa nini mambo yangu ya ndani uende kumuuliza Lisa, unashindwa kuniweka mimi chini ukaniuliza maswali nikakujibu? Eh? Kwa nini uniamini wewe? Au unanitafuta niseme tu ujue kwamba mimi najua kuongea?
Wewe Lisa si ndio rafiki yako wewe?
Hata kama
Sasa ningemfuata nani mwingine zaidi ya Lisa?
Wakati unanitongoza ulimfuata Lisa, wakati tunaanza maisha ulimfuata Lisa. Leo inakuwaje mimi unaniacha ndani unaenda kumuuliza Lisa mambo yetu? Mimi nitoke hapa niende nikamuulize sijui Benja sijui nani maisha yetu ambayo tunaishi mimi na wewe, mimi ndio tunajua.
Taratibu basi mke wangu, hebu kuwa mpole basi.
Taratibu taratibu nini? Kama unamtaka Lisa sema, baba, unataka kutuchanganya?
Vipi, mbona umekaa peke yako?
Ah, nimepumzika tu hapa.
Hauna tatizo lolote labda?
Wala tatizo.
Kweli? Au pombe za jana?
Naona uchovu uchovu, unajua ukiamka na hiyo inakuwa inasumbua.
Kwa hiyo nikakuletea uzimue. Nikakuletea uzimue.
Hapana.
Ila shogangu sijakuzoea hivyo.
Hamna, si hali tu ya uchovu, baadaye kidogo nitachangamka.
Mbona kipindi kile nyumbani unakunywa, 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 lakini ukiamka asubuhi umechangamka.
Wala hamna tatizo. Hamna neno nafikiri.
Kwa hiyo mwili uko vizuri tu, hamna tatizo, uchovu uchovu tu.
Po vizuri tu, uchovu uchovu tu.
Mimi nimtake Lisa wewe? Vivian. Vivian tafadhali.
Unataka kutuchanganya?
Hebu usinitukane. Sasa haya ni matusi ambayo hayana tija. Sasa mimi nianze kumtaka Lisa kuanzia lini mimi?
Sikiliza. Wewe sikiliza nikwambie, ungekuwa humtaki Lisa, mimi ni mwanamke wako. Mambo mangapi tunakaa tunaongea humu ndani? Mimi nishagatoka kwenda kukudhalilisha mbele za watu. Kwa hiyo mpaka Lisa ajue sisi tunaishije. Kwa nini hutaki kuniamini? Eh? Mwanaume gani umwamini mwanamke wako? Sikiliza nikwambie, mimi kama ni uhuni na ujua sana na nishafanya sana. Siwezi kuja kufanyia hapa, ningeendelea kufanya huko. Kwa nini mimi nikuweke wazi? Eh? Niweke mambo yangu wazi nikwambie Spencer mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini bado uniamini, eh?
Mke wangu, tafadhali sana. Ninajua kwamba
Unajua nini? Unajua nini?
ni kosa kwenda kwa rafiki yako kukuuliza.
We! Kama ulijua ni kosa kilichokupeleka ni?
Naomba uwe mpole basi.
Kilichokupeleka nini kama ulijua ni kosa? Kumbe kitu unajua kabisa hapa nafanya kosa lakini bado unaenda ili unidhalilishe mimi, kila mtu ajue maisha yangu, si ndio hivyo? Eh? Si ndio hivyo baba?
Wewe hutaki mimi nizungumze, si ndio? Naomba nisikilize kwa umakini. Najua ni kosa nimefanya kukuuliza kwa rafiki.
Ila unaomba nini?
Na ninaomba sasa, wewe kama mke wangu, yote yale nafanya kwa sababu ninakupenda na nina wivu.
Kunipenda gani Spencer? Eh? Kunipenda gani?
Sasa
Sikiliza nikwambie, mimi hayo mambo sitaki. Kama umenichoka unaniambia, kuishi kwako isiwe sababu bwana.
mimi sijakuchoka mke wangu.
We vipi?
Sasa mambo gani haya? Mtu ukimpenda, ukianza kumfuatilia, ukianza wanawake.
Au kitanda kinachonesa.
Ah, umenigeuza mimi mshamba sana, si?
Ah, sio mshamba, mimi nimejisemea tu kitanda kinachonesa nesa.
Acha tu.
Unavyojinyoosha.
Chovu.
Unavyojinyoosha. Ushamwona mtu anaenda nyumbani kwa mtu alafu amefika wajui watu alafu anakaa hivi anaongea. Akiulizwa, wewe nani? Naitwa Big Snake, ndio unavyoongea hivyo yani leo.
Kumbe.
Mimi nakushangaa hapa. Naitwa Big Snake. Vipi, uko vizuri? Niko vizuri tu. Yaani unaogopa kabisa, unaonekana kama mtu vile mwenye sijui tatizo nini.
Hamna bwana.
Kwa hiyo uko fresh kabisa.
Wala hamna shida. Fresh.
Niridhike.
Niko fresh kabisa.
Kwa hiyo kila kitu fresh.
Kila kitu fresh.
Fresh tu.
Fresh tu.
Basi tukanywe zetu supu.
Nitakunywa baadaye kidogo.
Mama, nimejamkia zangu na
Kweli. Nikinywa sasa hivi nitatapika, si unajua?
Bado umejipumzisha tu.
Na niambie asubuhi asubuhi wapi?
Ah, aise, mke wangu Sandra, mimi nimeona kwanza nifike shamba. Nataka nifike shamba, naenda Kibiti shambani kwetu kule. Na ilikuwa ni safiri toka siku tatu kama tatu nne za nyuma zilizopita. Lakini nikawa nimesema kwamba kila nikitaka kukuaga unarudi umechoka sana, unasinzia sinzia. Muda mwingine unalala kwenye kochi. Lakini nikawa nimesema okay, anyway, acha nitumie nafasi hii kukuaga kwamba mimi naenda Kibiti kufuatilia mashamba yetu kule.
Sasa Galton, sawa, nikirudi nakuwa nachoka.
Hata chumbani basi Sandra mke wangu, mimi nina safari, unashindwa kuniaga?
Sio kana kwamba nashindwa kukuaga. Maana yake ninajaribu kuangalia kwamba muda mwingine unakuwa umechoka, nasema hapana, acha nikuache upumzike. Mimi nimeamua niende kule shambani Kibiti kwa ajili ya kusema sasa nianzishe shughuli za ulimishaji. Nataka nitafute vijana pale, tuanze rasmi shughuli ya ulimishaji pale, au kama itawezekana kabisa nianze kununua mazao mbalimbali, nitengeneza na ghala pale, iwe ndio biashara yangu moja kwa moja. Nimechoka kukaa kaa nyumbani hivi.
Naona begi kubwa na unaenda kukaa siku ngapi?
Naenda kukaa siku kama 21.
21.
Yeah.
Karibu. Karibu bwana, hapa ni nyumbani, jisikie huru. Karibu, njoo njoo. Mbona unashangaa mwana? Karibu. Karibu bwana Vivian.
Asante.
Eh? Karibu bwana, hapa ndio nyumbani, jisikie huko home kabisa wanasemaga.
Kwa hiyo hapa ndo kwako?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Kwako kabisa, yani nyumba ni ya kwako?
Ndio.
Ah.
Ya kwangu.
Asante.
Yaani una hii hapa ni nyumbani kwangu. Si unajua kuna Wamasai tumefatautiana eh? Kuna wengine wapo mjini hapa lakini wengine wanafanya kazi kazi, lakini wengine bado hawajakuwa na nyumba yao. Wengine tunaye nyumba kama hivi tumejenga tunanunua hivyo yani. Kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali.
Ni kweli.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwa hiyo yani hapa unaishi na nani labda?
Tena unanisurprise tu asubuhi asubuhi, mke wangu mimi naondoka siku 21 mume wa mtu.
Kwani kuna ubaya gani mama? Sina tafuta hela. Naenda kutafuta hela, naenda kufanya kazi.
Siku ni nyingi sana hizo Galton. Ni siku nyingi sana mume wangu. Na begi kubwa hivyo jamani kweli.
Wewe ulitaka nikae siku ngapi?
Jamani Mungu wangu.
Ah, kuuliza sio dhambi. Wewe ulitaka nikae siku ngapi?
Hata siku mbili zinatosha.
Siku mbili. Sasa utalima shamba kiasi gani? Utafanya arrangement kiasi gani? Vijana utatafuta vijana saa ngapi? Utalima saa ngapi? Yeah.
Watu wananichanganya haki ya Mungu.
Maana yake hata kama nunuaji wa mazao lazima nitafute madalali kule wanisaidie. Nitafute mazao kule, nitengeneze ghala.
Yaani unanisurprise mno mume wangu.
No, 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 no. Acha nikatafute fedha. Kangende mpiga mahera baadaye.
We Galton.
Unaishi na nani hapa?
Hapa bana ninaishi mwenyewe.
Au una labda mke, watoto hivi?
Mke hamna, sina mke, niko mwenyewe.
Yaani wewe hujawahi kuoa kabisa?
Hamna bwana, niko mwenyewe na hapa ndo kwangu. Na unajua bana, watu wanaonaga Wamasai wanakuaga watu unajua akili zao wanaonaga Wamasai ni wajinga, lakini Wamasai ni wajanja mpaka tumepitiliza yani. Umeona? Mpaka tumekuwa mjinga sasa, na mimi ndo mjinga zaidi yao. Ni mjinga. Ai, ai, ai.
Kwa hiyo wewe ni mjinga?
Sana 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 mimi. Oi. Yaani mpaka nimepitiliza, yaani nakuwa mjanja naruka na jump kabisa.
Ila tu acha nikusifie, kwako ni pazuri.
Kweli eh?
Yani hadi raha yani.
Nashukuru bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
We ona hapa ndo nyumbani, kila kitu kuwa huru kabisa yani ukitaka hapa utengeneze mchele, tengeneza mchele. Ukitaka kukunywa maji, kunywa maji. Ukitaka kunywa ile ya matunda we kula iko tu.
Yaani leo lazima dada nimwambie mambo anafanya mume wake.
Yaani hata kidogo. Yaani amdanganya dada kasafiri, sijui anaenda kwenye biashara, kumbe anaenda kwa yule mwanamke. Namwambia ukweli wote, yani yote anayonifanyia humu. Yaani leo namwambia dada.
Wenda. Mbona unaongea peke yako utakuwa chizi unajua eh?
Hivi hata siongei peke yangu.
Vitu vyangu umeshasafishia ama unakaa tu hapo?
Nimesafisha huko hapa mlangoni.
Haya bwana.
Unaenda wapi?
Sasa kutafuta ugali.
Ehe, kwanza mbona hujaniambia shemeji alifika salama?
Nashukuru Mungu alifika salama.
Hata kusema?
Wewe acha tu ndo alifika salama, lakini namuonea huruma mume wangu.
Kwa nini?
Huko alipoenda baridi. Alafu kiangalia na ule mshono.
Ah,
Mungu amlinde.
maskini.
Alafu basi kasahau kabisa kubeba sweta.
Hajabeba. Kwani hukumpangia mizigo siku anaondoka?
Hajabeba. Wewe acha, kaondoka kwenyewe kwa surprise.
Kumbe ukuagwa uliagwa juzi.
Kari wewe acha tu. Lakini namuona huruma sana mume wangu. Sana jinsi ninavyompenda Galton wangu. Huko alipo baridi, ana kidonda. Mungu amlinde tu. Namuona imani.
Mpendane, mtafanyaje? Ndio wewe unampigia simu mume wangu vipi kidonda?
Naachaje labda kwa mfano ina roho yangu ndo, yani roho yangu yote kwa yule mwanaume. Nampenda sana.
Hey, mpendane dada.
Na ipo mangu leo hayupo. Tupo wawili tu. Utakachojisikia mdogo wangu pika. Nikija mapema tu nikute chakula kiko tayari.
Nikipika kunde kana mwezi wa Ramadhani utakula.
Kwani sile ni riski.
Wewe.
Acha mambo yako, acha naweza kazini.
Haya, wasalimie kazini kwako.
Haya poa.
Haya. Maskini. Yaani anajua mume wake kasafiri. Yaani ningemwambia, yaani jamani, kwa nini sijamwambia? Yaani jamani huyu mkaka huyu. Yaani dada leo, yaani nakirudi tena namwambia. Kwa sababu sasa sijamwambia. Asitani kama ndo nimemuogopa yule mwanaume.
Yaani unatengeneza kitu unavaa kweli pale safi. Sasa hivi nanyenyepa hapo, atoke angalia chiko kaangalia hapo.
Umenyenyepa, umenyenyepa sana eh?
Hata wewe usimuona sasa hivi unangerengeta.
Tusije tukafanya tena kosa safari hii. Tufuate masharti kama alivyosema, maana safari sijui kitatokea nini tukikosea.
Kwanza hakuna mtu nitakuwa makini kama mimi, afu huenda siku nyingine nitakuwa nakukumbusha.
Wewe jitie, nitakuwa makini, nitakuwa makini.
Na ule mlango ule.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.